Right, hujambo mpenzi msikizaji wangu. Hii ni sauti yake Jb Wycliffe. Niko hapa pamoja nanyi wale ambao mnanisikiza kutoka nchi za nje. Hapa tuko Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Ndipo tunapofanya makala haya ili kuweza kuelimisha na kuweza kuwaletea ujumbe ambao ni wa muhimu kabisa. Leo hii tunazungumzia umuhimu wa kula vyakula asilia vilivyozalishwa bila kemikali. Katika ulimwengu wa sasa ambapo matumizi ya viuatilifu na kemikali za viwandani yameongezeka kwa kasi katika uzalishaji wa chakula, vyakula vya kiasili vinaendelea kuvutia watu wengi kwa sababu ya faida zake nyingi kiafya na kimazingira. Vyakula vya kiasili ni vile vinavyozalishwa bila kutumia mbolea za kemikali, viuatilifu vya bandia au viambata vya kijenetiki, yani GMOs. Ingawa mara nyingine bei ya vyakula hivi huwa ni juu kidogo, faida zake kwa muda mrefu ni kubwa zaidi. Kulingana na wataalam, kula vyakula hivi kuna manufaa kwa afya ya binadamu, uhifadhi wa mazingira na ustawi wa jamii kwa jumla. Kwanza kabisa, vyakula vya kiasili vina viwango vikubwa vya virutubishi, yani nutrients vya asili kama vile vitamini, madini na viambata vya kupambana na magonjwa. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa matunda na mboga zilizopandwa kwa njia hii, yani bila kutumia kemikali au mbolea zilizotiwa kemikali, zinaweza kuwa na kiwango kikubwa cha madini hayo ya kupambana na magonjwa ikilinganishwa na zile zilizopandwa kwa kutumia mbolea na dawa za viwandani. Hii inamaanisha kuwa vyakula vya kiasili husaidia kupunguza hatari ya magonjwa kama vile saratani, magonjwa ya moyo kama vile hypertension na kisukari, yani diabetes, kwani huimarisha kinga ya mwili vilivyo. Vyakula vya kiasili pia husaidia kupunguza uwezekano wa kupata madhara yatokanayo na kemikali hizo hizo. Naam, ujumbe huu unanikumbusha namna ambavyo Mwenyezi Mungu pale alipomuumba binadamu akamwambia chakula chako kitakuwa ni mboga mboga za kondeni na mbegu za kila namna kali katika Edeni, yani shamba la Edeni. Hivyo hivyo tunawaletea ujumbe huu ili tuweze kuimarisha wasikizaji wetu na umma kwa jumla kwamba jamani, kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni hadi wakati mwingine tena.